Mpenzi msikilizaji, karibu tena katika sehemu yetu ya 9 ya tamthilia hii ya The Way Back. Basi baada ya msiba ule wa mama yake Joseph kufariki, Joseph alijitahidi kila awezalo aweze kuwalea wadogo zake ambaye ni Jackson na Jack. Joseph alipigana kila awezalo. Joseph alijitahidi kufanya kila aina ya biashara. Basi siku moja akiwa mihangaikoni maeneo ya Buguruni, Joseph alikuwa anakatisha katika pilikapilika zake. Ghafla ilisikika sauti kwa nyuma ikitokeza, "Mwizi, mwizi, mwizi!" Joseph kugeuka, aliona kijana amepita nduki pembeni yake. Mara wale watu walikuwa wakimkimbiza yule kijana wakamuunganishia na yeye. Joseph ndipo akaanza kutoka nduki. Katika kukimbia kukimbia kuepukana na janga lile, kwa bahati nzuri au mbaya, alijigonga kwenye Prado moja ambayo ilikuwa imepaki pembezoni mwa barabara na kuanguka mtaroni. Ndipo vijana wale wakapita bila kumuona. Lakini kwenye gari hile aina ya Prado kulikuwa kuna mzee mmoja wa kisingasinga ambaye ajulikanaye kama Mzee Suleimani na dereva wake. Aliposikia kishindo kile kwenye gari, akajaribu kumwambia dereva wake, ni nini hiko kimegonga, hebu kaangalie. Dereva akashuka kwenda kuangalia, akakuta ni mtu ameanguka mtaroni. Karudi na kumwambia ni binadamu huyu amejigonga hapo. Basi Mzee Suleiman akamwambia, hebu muokote tumpeleke hospitali au tumpeleke nyumbani kwangu kwa sababu na madaktari pale. Dereva akamwambia, lakini huyu anaonekana ni kama kibaka tu. Akamwambia, hapana, huyo ni binadamu kama binadamu wengine, hebu fanya haraka umchukue tumuwaishe. Basi yule dereva akachukua jukumu la kumpakia na kumpeleka hadi nyumbani kwa Mzee Suleiman. Wakamfikisha, akaanza kutibiwa. Baada ya masaa kadhaa, kijana Joseph alizinduka na kupata fahamu, kujikuta yuko kwenye chumba cheupe na kuamka na kujiuliza niko wapi hapa. Akiwa anataka kutoka nje, ilisikika sauti nyuma ya mlango ikisema, unaenda wapi kijana? Alikuwa ni Mzee Suleiman.